Naibu Spika wa.
Prime Minister.
Kwa kazi mzuri ambayo mnafanya.
Hapa Raila Amolo Odinga baba.
I want to thank all of members kwa kazi mzuri ambaye mnafanya katika Bunge la Mwananchi Western Edition.
Nanga uri na.
Kwa ujumla nina furaha sana. Nashukuru Mungu kwa nafasi hii, kwa masuala ambayo tuko nayo hapa kuzungumza kwa minajili ya maendeleo ya nchi hii na kujenga nchi hii. Kila mtu anapaswa kuhusishwa ama kuhusika katika kujenga taifa hili la Kenya. Na vile vile ningependa sana wanabunge muweze, hata kama mliweza kuzungumzia, muweze kuzungumza kwa undani zaidi swala la ndugu yetu kutoka kule Mlima Kenya ambaye anasema ya kwamba endapo atasupport Kalonzo ama mtu yoyote kuwania kiti cha urais, waende kwa agreement kwamba aweze kupatiwa 50% ya serikali. So swali letu ni kwamba kama mtu mmoja anapewa 50%, what about the other people? What about the other regions in Kenya? Kama kweli one region demanding 50%, hiyo ni swala ambalo ningependa wanabunge vile vile mkule ndani kwa undani zaidi, tuulizane maswali kwamba region zingine zitapata nini, na kama mtu ambaye amesupport mtu kuwa rais anapata 50%, rais mwenyewe anabaki na nini? Kwa sababu rais is a symbol of unity ambaye anafaa kugawa kila kona wapate mkate yao. Sitazungumza mengi sana, nina mambo mengi ya kuzungumza na nitazungumza baada ya wanabunge kuzungumza. Mahali hapa opinion yako inakubalika, hatukufinyi kutoa maoni. Hata kama tumetable motion, tunakubali mtu kuzungumza yale ameona, yale yanayomuudhi na yale ambayo ana suggest kwa taifa hili la Kenya na hapa Kakamega vile vile. Unaruhusiwa kuzungumza lolote lile ambalo linakufinya, lakini usitukane mtu. Usikuje hapa kutukana mtu. Siasa, tufanye siasa safi, siasa ile ambayo inakubalika, siasa ambayo itatupeleka mahali, sio siasa ambayo itafanya tuweze kutafutana masaa ya giza. Asanteni sana wanabunge. Nachukua nafasi hii kumleta president wa bunge hili la Western Edition. Asante sana Mr. President.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina mi naitwa Shiracko, mi ni rais wa bunge hili, na Bwana Spika, umekuja na mada nzuri. Tunasikia inasemekana kuwa Gachagua anasema akitengeneza serikali apewe 50%. Bwana Spika, mimi nataka kupinga hiyo maneno. Unajua hawa bloggers wa broad based government wanajaribu kila mbinu, kila njia kutenganisha watu wa Mlima Kenya, kufanya watu wa Mlima Kenya waonekane vibaya. Mimi personally sijasikia Gachagua akiitisha 50% ya stake ya government, na hata kama ameweza kuwa ameitisha, hakuna mahali ambapo the United Opposition wamekaa chini wakaanza kujadiliana kuwa ni nani atakuwa flag bearer, ni nani atakuwa deputy, ni nani atakuwa prime cabinet secretary. Kwa hivyo hakuna mkutano wote ambao watu wenye wako kwa United Opposition wamekaa chini na Gachagua akaamua kuwa anataka 50%. Na hata iwepo Gachagua anauliza 50%, Bwana Spika, wakati Ruto alikuwa anatafuta kura hapa 2022 aliambia Wetangula kuwa Western atawapatia 30%. Halafu Rift Valley atawapatia 35%. Then 35% inabaki ilikuwa iende Mount Kenya. That makes it 100%. Kwani hizi tribes zingine mbona hawakulalamika hiyo wakati? Na out of that 30% hakuna hata 1% ambayo imekuja Western. Instead, Ruto amechukua 99%. Mimi nimesema hapa juzi, Bwana Spika, kila mtu ni Mkalenjin, all the parastatals ni Wakalenjin, ma OCS wote ni Wakalenjin. Hata hapa transfer zimefanywa juzi, base commander wameleta mgeni Mkalenjin. Sasa hawa Wakenya wengine wanataka kusema ati Gachagua ati ni mtu wa mashares anaitisha 50%. Mbona mnachagulia Gachagua jina?
Mtu anaweza kuwa ni mbaya, ndio, hata Gachagua anaweza kuwa ni mbaya, lakini mbona mumdanganyishie? Wakati Ruto anachukua 99% saizi akipeleka kwa Kalenjin, mbona nyinyi Wajaluo na watu wengine mbona hamlalamiki? Muachane na United Opposition, nyinyi mu organize kwa kutengeneza serikali yenu kama broad based. Sisi United Opposition, we are going to make our own plans. Tunaenda kugawana vyeo venye sisi wenyewe tutaamua, and that one will come in 2026 December, sio sasa hivi. Hakuna mahali hata moja ambapo uelewano wa watu ambao wanafanya nini ya presidency, they don't sit and then they discuss without writing anything na wanaanza kuongea kwa media. Those things are written in agreements, zinakuwa documented, and then the agreements are only revealed towards elections. So hii mambo ya kusema Gachagua anatia 50%, mwache kudanganya watu, bwana Speaker.
Thank you. Asante sana. Mr. President, but I want to inform you that when you talk about shares, hawezi kuniambia kwamba rais amechukua 99%. Yes, let me agree with you. 99%. Sisi kama jamii ama sisi kama upcoming leaders of this land, tutafanya nini ifike wakati pia sisi tukule even 20%? When we come to matters percentage, numbers speaks. We don't have numbers to bargain in the bargaining room where things are made. We don't have numbers. Kama sisi Waluhya, we don't have numbers. I want you to know that in Kakamega County, we have 12 constituencies. 10 of them wako Bondo. Wabunge 10 wako ODM. That's why nguvu yetu ilienda kwa Baba Raila Amolo Odinga. Wakati wana negotiate, wale watu wana negotiate on behalf of ODM. Wakati pesa zinatolewa za political fund zina land kule, hapa tunabaki bure. We don't have negotiating power. Kwa sababu gani? Angalia Western mzima, uniambie Western mzima, wabunge wenye wako Western wako kwa vyama gani wenye wamechaguliwa? Kama ni chama cha TAP ambacho ni chama cha Waluhya, kiko na wabunge wangapi? Mjiulize, ndio tukuje kwa mambo na percentage, na nitazungumza hayo mambo ya percent wakati wangu ukifika. Asante sana, karibu, karibu sana ndugu.
Hii kuhusiana na hiyo juu sijajua protocol.
Sawa.
Wacha nirudie huku.
Kama bado majadiliano yanaendelea pale nyuma, niko na jambo moja ambalo ningependa wananchi wanisikize. Na jana usiku aliyekuwa kinara wa ODM Baba Raila Amolo Odinga, ambaye saizi hatupo na yeye, amenijia katika ndoto na akaniambia yafuatayo, ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga amenijia katika ndoto na akaniambia ya kwamba nchi ya Kenya inaongozwa na kijana shupavu, kijana mwenye tajriba, Daktari William Samoei Ruto. Na akaniambia kwamba upinzani ambao uko saizi ambao unaongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni fake. Huo sio upinzani bali ni wafanyabiashara. Na akaongeza ya kwamba mimi kama Prime Minister wa Bunge la Wananchi Western Edition nisimame na vijana Kakamega County nihakikishe ya kwamba Daktari William Samoei Ruto 2027 anachukua uongozi wa kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya mara ya pili.
Mapema na
Na akaongeza ya kwamba pia baba ameongeza ya kwamba katika ndoto zimekuwa tamu zaidi, Akaongeza ya kwamba Baba Raila Amolo Odinga 2032, kama mimi Mheshimiwa Evans Orata sitasimama kiti yoyote hapa Kenya, nipee tena na Mheshimiwa William Samoei Ruto nafasi nyingine ya tatu ya kuongoza nchi hii ya Kenya kama rais kwa miaka 15, Daktari William Samoei Ruto. Hayo ni maneno ya baba ambaye ameniambia katika, unajua ndoto si kitu ya uongo. Ndoto mtu anaota kile kitu kinakuja ama kenye kitafanyika.
Exactly.
Mimi nimeota ndoto na baba ndo amenikujia. So umesikia amenipea win. Sasa yeye amenikujia kwa ndoto ananiambia hii maneno na mimi namwambia nini, mnazungusha vichwa. Baba amesema William Samoei Ruto is the president of Republic of Kenya and Dr. William Samoei Ruto is going to lead this country for the next 20 years, because the opposition we are having now, it is not a strong opposition, it is a fake opposition, and it's a position of ambayo inahitaji ni opposition ambayo inaangazia masuala ya pesa ambazo zinaenda katika mifuko zao. And as kama citizen wa Kenya, mimi nitaongoza vijana wa Kenya na nitahakikisha ya kwamba hawa viongozi wa opposition hakuna kiti chochote, hakuna nusu mkate yoyote mtaenda kupata katika uongozi wa William Samoei Ruto. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, umepatwa na aibu kijana wetu. Eugene Wamalwa amejikaza katika opposition, lakini yeye anataka ateuliwe kama waziri katika cabinet ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Lakini Mheshimiwa Eugene Wamalwa, tamaa yako imekuponza. Ndio maana hauwezi kusimamisha chama katika Western. Mheshimiwa Eugene Wamalwa, ai, huyu jamaa ametairiwa.
Bado.
Eugene Wamalwa ametairiwa. Huyu jamaa ni mwanaume. Mimi I don't understand this one thing. As a man, a Luhya man in Western, haufai kuregarega kama Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Na mimi nimewaambia hapa juzi, wanipe nafasi niweke kwa gunia Eugene Wamalwa, Musalia Mudavadi na Wetangula. Niwanyoroshe viboko poropa. Because they are not leaders, ni wale watu wanataka vitu zinaenda kwa mifuko zao. Mheshimiwa nani Wetangula amejenga nyumba ya mabilioni kule Bungoma. Nyumba zizi la ng'ombe linachukuaje 1 million kujenga zizi ya ng'ombe?
35 35 million.
35.
Yeah. You are not aware.
35 million. Mheshimiwa Wetangula unachukua 35 million unajenga nayo zizi la ng'ombe. Alafu kule.
Wanya banofutire vindu vyanje oye.
Okay. Bunge la Wananchi oye. Kwa majina naitwa Ramadhan Were Mazibe from Mumias East, East Wanga Ward. Na nimesimama huko kiti cha MCA na nimeonelea leo nikuje niongelee matatizo ya wananchi wa chini kama sisi hapa bungeni. Muko tayari? So I will start by saying asanteni sana kunikaribisha hapa katika bunge la wananchi. Mimi nitakuwa mmoja wenu na kila wakati mtaniona nikikuja kwa ajili ya masuala ya wananchi wa kawaida. One agenda I had today ni kuongelelea uongozi wa East Wanga na uongozi wa Kakamega at large. Mimi kama kijana Gen Z nimeona hiyo uongozi ya Bwana Washika haiendi sawa. And I'm calling out all residents of East Wanga to wake up in large numbers, more so youth, to go and take ID so that they can be part of those that will be casting their vote when it comes 2027. Na Bwana Washika, nataka nikuambie hivi, unajua unatuonelea eti sisi ni vijana wadogo hatukutishi, lakini inafaa ujue kwa support ya wananchi, mimi ndio kiongozi wa hapo, na ikifika 2027 nitahakikisha nimekupeleka Malaa uende upumzike. Then another issue is about unity of our nation. I'm calling all opposition leaders to unite themselves together so that we can have a strong team that will be facing Dr. William Samoei Ruto, who is the president.
And the way you are seeing the way this nation is being led, it is not being taken in a good direction. And we are urging all residents of Kenya at large, amkeni na mtetee haki yenu. Saa hii tunamshukuru kidogo kwa sababu hii mambo ya mgomo tumeona ameingilia kati na wanafunzi wa vyuo vikuu hivi karibuni tumetangaziwa wanaenda kurejea shuleni na kuendelea na masuala yao ya masomo. Hiyo ni pongezi. Lakini nikienda kidogo hii by election yenye tuko nayo on 27th Mowaso hapa Malava, mimi naomba wananchi wa Malava msije mkadanganywa na mtu yeyote kwa sababu ya pesa wanazo. Saa hii tunaona Bwana Farouk Kibet ameweka resident hapo Malaa, ameweka makazi yake hapo Malaa. Kwa, oh, Malava, sorry, not Malaa, sorry, Malava. Sisi tunataka tukuulize Bwana Farouk Kibet, wewe si Mluya, wachana na siasa ya Waluya, sisi wenyewe tupige siasa yetu na wana Malava wachague kiongozi ambaye wanataka. Na tunajua huyu Farouk Kibet anatumiwa na Bwana Samoei Ruto. Ruto, nisikie vizuri sana. Mimi kama kijana kutoka Western, mimi nakuhakikishia 2027 ni kunoma. Whether you like or you don't like, mimi mambo ya tuta mimi si yuko. Mimi nakwambia reality. Na ninaomba bwana party leader wa Wiper, Bwana Kalonzo Musyoka, Bwana Rigathi Gachagua and all opposition leaders to unite together to make sure that they safeguard this nation of Kenya, kwa sababu saa hii tuna watu wanadhulumiwa sana hii Kenya. Tulikuwa na kiongozi aliyekuwa anatutetea Bwana Raila Amolo Odinga, but we are not with him today. But let his soul rest in peace wherever he is. But sasa nchi lazima iendelee mbele. Juzi tumesikia matakwa ya rais akiwa hapa Malava akisema eti venye Raila amefariki sasa hana opposition. Bwana Ruto, opposition ni wananchi, my friend.
Nasema ukweli.
Wananchi ni opposition. Wewe utashangaa. Hao wananchi unaona kwa hii bunge na Kakamega na Kenya mzima. Wakiamua ni nyumbani ni nyumbani. Mimi mambo ya two term na Ruto si yuko. Then nikiendelea hapo, I think hapo kwa high cost of living. Venye tunaona uchumi umezoroteka sana. Na tunakuomba Bwana Rais, ingilia hii masuala ya uchumi, uturekebishe, at least uingilie kati, uhakikishe uchumi wanaiweka sawa. Nikimalizia Bwana Spika, ni kuomba vijana wetu wa Kenya mzima mjitokeze kwa wingi, mshike kura. Kura ndio itafanya uchague kiongozi unayemtaka, kiongozi unayemuenzi. Lakini usiposhika kura, hata ukienda kwa maandamano, hiyo yote ni bure. Shikeni kura, ikifika 2027 tupige kura tupate viongozi, hasa sana wa viongozi wa Western. Mi nataka hii kuomba hii watu ya Western, kuna hii mambo ya vyama na nimesikia venye mmoja wangu venye amekuwa anaongea akisema ya kwamba out of 12 sub county in Kakamega County, ODM ilipenya sana na ikachukua karibu viti zote za ubunge. So naomba Bwana George Natembeya na kuomba Bwana Eugene Wamalwa, wherever you are, amkeni saa hii ni wakati wenu wa kuongoza wana Western na Kakamega at general. Ndio ikifika 2027 tupate viongozi wenye watatoka kwa party yetu. Hatutaki party ya hiyo party ya wale watu wengine Wajaluo, marafiki zetu. Lakini nataka DAP Kenya 2027 ipeleke wabunge wa Kakamega, ipeleke MCA, mimi nikiwa mmoja wao. Mimi nakuja na DAP Kenya kumenyana na huyo jamaa huyo washika huyo. Na washika jua chuma chako kimotoni. And your son huyo Ian. Wewe mwenyewe utufanyie kazi, then you want Ian to be senator. Ulisikia wapi hiyo? Asante sana.
Thank you, thank you Speaker.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Asante sana wanabunge. Nataka kusema kwamba watu wa one term, hiyo timu ya one term, I want to tell you wazi mchana kama jua inawaka kwamba kuweni tayari kufanya handshake 2027 because hakuna mambo na two na one term, all ground mpaka mchanga inasema two term.
Hatuwezi kuenda kwa one term. And let me tell you, my honorable members, there is no single day opposition watapata kura ya urais hapa nchini Kenya. Hiyo ni uongo.
Kana Ruto hakuwa opposition.
Na alikuwa opposition gani? Ruto was the deputy president.
Alikuwa, but he was going in opposition.
No. Raila Amolo Odinga amekuwa meka, mbona hajawahi kuwa rais?
Raila ako na mambo yake.
Nataka niwaambie kwamba the mistake that opposition do every day, wakiona taa iwaki wanakimbia pale, wanasema taa iwaki, serikali inaunda.
Yes.
Tukikuja kwa election, hakuna mwananchi anaweza kusema kwamba hiyo taa iliundwa na opposition.
Iliundwa na serikali.
Opposition imewahi kutengeneza barabara? Wakati serikali inasimama inasema tuliunda barabara kutoka Navakholo kwenda Samizi kwenda Malava.
Yes, exactly.
Opposition itasimama lini kusema kwamba tulisukuma rais akaunda barabara kutoka Kamket?
Wanakujanga tu na matusi. Hiyo ndo inakuanga manifesto yao.
There is no single day.
Yeah.
Mimi siwezi kuafford kukua opposition. Siwezi. Opposition imefanya nchi hii imechelewa. Opposition imefanya nchi hii imechomeka kufika mahali imefika. Economy ya Kenya kuharibika. Imeharibika because of opposition things. Hawa watu wanakaa kwa room wanasema twende tusukume huyu mtu, wanapata kitu wananyonya. Let me ask you a question.
Yes.
Tell me, who is the opposition leader in China?
Yes. I don't know him.
Who is the opposition leader in India?
I know opposition leaders of Kenya.
Baba umesikia China wamepiga kura eh.
No, no, no.
China they don't vote. Tuache kusema
Oh, yeah, listen, listen,
They don't do what?
China don't vote.
listen.
They don't vote.
Hapa, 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 ngoja,
Ulisikia elections za China mwisho lini bwana Spika? Acha kudanganya watu.
Tuongelelee mambo
we ngoja,
China
ya Kenya.
ngoja, ngoja.
hawapigi kura.
Hapa twende hapa America kwa Trump.
Yes. Yes.
Opposition leader nani?
Right now ni ule
Kamala. Kamala Harris and is the opposition leader.
kama exactly whoever
Mnasikianga akiandamana kwa road?
Lakini ni opposition.
Ni opposition.
No, mumewahi kusikia anachoma vitu kwa barabara?
opposition, but unajua nchi ya Amerika kidemokrasia imekuwa na pia the
No, Trump is working. Hey, Trump is working, anafukuza Waafrika wote
Kama we are working, how can you be with
current president
US.
opposition?
is working for his resident.
Hey, he's working for his
Mbona ukuwe na opposition na
So kufukuza
people.
unafanya kazi?
Hey.
Afrika is working.
Yes, he's working for his people.
Hey, watu warudi
Warudi
My friend,
kwao.
kwao, wakuja tetee kwao.
Hata sisi yes,
my friend, members,
Yes.
Trump is working.
Yes.
join the government tujenge nchi.
Government ya join, lakini si ati opposition iko sawa.
Government
Bwana Spika, tupe nafasi tuongee, wewe umetumwa.
We will make our government come 2027.
Urumirwe. Sawa.
Nataka kuleta mheshimiwa.
Wana la bondo bwana
Mimi majina langu naitwa Abubakar Nyanya kutoka Kakamega County, Mumias East.
Nyanya.
Sasa mimi langu kuu ni kuwahimiza viongozi katika nchi yetu ya Kenya, Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Nasikitika sana mimi kama kijana, Rais wewe unasema kwamba mtu ambaye ungeshindana na yeye 2027 ati hayuko. Sasa wewe jua, wewe kaa ukijua kwamba opposition ambaye inakuja 2027 kama utakuwa sawa utamenyana nao, kama hawatakuwa sawa pia hapo ndio unasikia pia umechukua uongozi. Lakini mimi kwa langu ni kuwasisitiza kwamba timu ya opposition, Bwana Eugene Natembeya, watu wote ambao wanatoka Western, tukuje pamoja tusaidiane, kwa sababu watu wa Mulembe sisi katika bunge katika huko Nairobi hatuna heshima huko. So naambia viongozi wetu wa Mulembe Nation tukuje pamoja, saidiane gurudumu. Alafu Malava, we rais ambaye wewe ulikuja Malava ukasema kwamba Ndakwa anaweza kuwa mbunge wa Malava, lakini ukweli ambao huko ni kwamba Ndakwa yeye anaongea na wananchi wakati ambao rais amekuja ama mtu mkuu serikalini amekuja. Seth Panyako yeye ndiye ambaye anatembea na wananchi na ako katika chama cha DAP, na sisi chama cha ambacho tuko Western chama cha DAP kikiongozwa na Eugene Wamalwa. But sasa hiyo chama mtu ambaye anatembea ikifanya kuwa chama ni Governor Natembeya. So mimi kama kijana nasema kwamba watu wa Mulembe tushikane, tukue nguvu moja. Asante sana Bunge la Wananchi, karibu.
Thank you. Takwe nafasi bwana.
Pastor.
Andala mwa nafasi.
Mulomoloma sana.
Abisheza withdraw kulomaloma. Hey.
Usuka kubona kakwaffectanga.
Thank you very much.
Tetea Ruto mpaka mrotinyo.
Bwana Ruto bwana isi mtetea tawe.
Asanteni sana.
Mimi nakuwa sawa nini? Ndio ndio lala.
Asanteni sana.
Tetea zaidi.
Asanteni sana.
Speaker is in progress.
Mimi nasikia watu wakisema United Opposition.
United Opposition tangu 1963. United Opposition, United. Huyu Kalonzo huyu mmeanza kumsikia lini?
Jana venye alilipeleka 100 cows.
Tangu tuanze kujua mambo na kuvote eti United Opposition.
Unaenda hasira.
United Opposition for what?
We.
Kama ni Eugene Wamalwa, amekuwa kwa serikali ngapi? Hao ndio watu mnatuletea mnasema United Opposition. Kwanza mtoe kitu ya kusema United Opposition kwa sababu wale watu hawaelewani. Eugene Wamalwa na chama, Gachagua na chama, Kalonzo na chama, kila mtu na chama, alafu mnatuambia United Opposition.
Wakuje pamoja, ndio maana wakuje pamoja.
Hakuna United Opposition hapa ya kushtua William Samoei Ruto.
Nataka nini? Rengo tu pamoja.
Hakuna.
Azimio.
Watu ambao hata nashangaa. Nataka nimlete mheshimiwa Women Rep Kakamega County, Mheshimiwa Rehema ambaye anauliza kiti cha Women Rep Kakamega hapa na ni Gen Z.
Umenipandisha cheo.
Nako single.
Na she's very beautiful, humble
Nani amekwambia niko single?
And single again.
Ama Muislamu
na anatafuta hiyo nafasi. Tafadhali karibuni. Karibu sana mheshimiwa.
mama
Ako single again. Simama huku hivi.
Wanabunge oye.
Oi.
Oi.
Wanabunge oye.
Oi.
Oi.
Sasa kuna mtu aliniambia anafaa kuletewa box at least.
Boxer.
Nikuwe mrefu box kusimama because they are struggling to see all these nice things.
Kusimama juu.
Eh?
Mama ni kuinua.
So president
Tutaweka benchi hapa.
unafaa kufanya maneno. So ningependa kuungana na my speaker talking about the opposition. Kila ambapo watu wakitembea wanaongeanga tu matusi. Mimi sijaisikia Rigathi akitembea anasema nataka kuleta hii, nataka kuleta hii ndio tutoe Ruto ndio nifanye hivi. Anakujanga tu matusi. When are these people going to come and talk to us about things that will benefit us? If you are opposition, what are you opposing? Umetumwa kutukana mtu ama umetumwa kuleta criticism to the government? Opposition ya maana na maana yake ni kupatia criticism to the government, wa rectify mahali ambapo wanafaa kurectify. And I don't see them doing that. So, Mheshimiwa Rata alikujiwa ndoto na Raila Amolo Odinga.
Kwa ndoto. Raila, right honorable.
Akanipigia simu asubuhi, akaniambia, "Rema, wewe ni confidant.
Ongeza right.
I have dreamt about the Right Honorable Raila Amolo Odinga." Na akasema enda ongeleshe vijana wa Kakamega tupeleke Ruto two term, kwa sababu haoni mtu ambaye anaweza shikilia opposition team kama yeye, bado hajazaliwa, maybe Mheshimiwa Rata.
Mimi tu.
Na kitu ambacho Mheshimiwa Rata alikataa ama ameogopa kuambia ni kuwa aliambiwa na the Right Honorable Raila Amolo Odinga, alimwambia aulize Winnie anataka nini akuje kwa boma.
Honorable.
He is ready, capable, rich enough, able to accommodate that woman.
Strong. Strong.
So, as your fellow
Huyo mwanamke
buddy, Winnie Odinga, kindly reach out. We can negotiate what you want so that Mheshimiwa Rata aache kuwa na stress.
akufa.
Yes. Lastly, I would like to condemn whatever is happening in Tanzania. Mimi ni mwanamke na mwanamke Muislamu. Mambo ambayo huyo mwanamke anafanya, wallahi billahi, I don't know. Because what happened in 2027 is in no comparison to what is happening in Tanzania. And I urge leaders in Africa to stand with the people of Tanzania. Mwanamke huyu mwanamke apelekwe ICC, those elections should be nullified. Na wewe Samia Suluhu, tuma hao watu wako wakuja wanichukue. Hata waniue, sijali, I don't care. But shame on you. Kama mwanamke mwenzako umenibo, umenichukiza, umefanya wanaume watuchukie even more.
Tanzania hawezi kuua.
Tutapata kura wapi kama unaleta hizi visanga? When are we going to get, how are we going to get votes? Ukienda kuomba kura wanasema unataka kutuletea usuluhu hapa.
Usuluhu.
Hey, sasa wewe umebant my friend.
Suluhu.
Yes, thank you. I break from here.
Thank you very much. Asante sana mheshimiwa, na mimi nakutakia kila la heri na kura tutakutafutia.
Amen. Amen.
Tunaomba watu wa Kakamega, wamama na vijana, mlisema kwamba Gen Z wajitokeze. Tuko hapa na mmoja ambaye anataka kiti cha women rep. Msiangalie mfuko yake, msiangalie sura, msiangalie urefu. Huyu ni mama ambaye ni mchapakazi, kijana ambaye amejitoa kurepresent vijana wa Kakamega. Tuko na huyu mama ambaye ni Elsie Muhanda ambaye niliwaambia kazi yake ni kununua hizi umbrella hizi ambazo zinadumu for one week, alafu zinararuka na kunona na kutosha kwa skirt.
Umbrella. Kazi yake ni kutosha kwa skirt. Umbrella nunua
Huyu wetu already ametosha kwa skirt, yuko tayari kuchapa kazi Kakamega County. Nikimaliza, kabla nilete rais wa Bunge la Mwananchi Kakamega Edition, niko na mambo matatu ya muhimu.
Bolela bwana.
Jambo la kwanza ni kuhusu wananchi wa Kakamega. Wananchi wa Kakamega wanarai kwamba katika National Assembly kule ambapo kunaundwa sheria, waweze kutunga sheria hii kutuwe na period ambaye landlord anaweza kupandisha rent. Wananchi wa Kakamega wanasema kwamba kuna baadhi ya malandlord, yeye anaamka tu asubuhi anapandisha rent, anakuambia sasa kuanzia next month unafaa kulipa pesa hii. Kwa vigezo gani? Tunaomba kwamba serikali itunge sheria ambayo italinda wananchi ambao wanakodisha nyumba kutoka kwa malandlords. Tuwe na periods na tuwe na vigezo thabiti ambazo zinaweza kufanya landlord kuongeza rent. Wewe unaongezewa rent na room ni ile ile, unaongezewa rent na nyumba ni ile ile ulirent mara ya kwanza. Every month, every year mtu anatop. Hiyo wananchi wamesema kwamba wabunge, wananchi wanaomba tuwe na sheria thabiti ya kuweza kuwalinda wananchi wa Kakamega. Jambo la pili ni kuhusu mambo na marriage. Wanaume wamekuwa wakiumia sana. Hakuna mtu wa kutetea mtoto wa kiume. Kila kona ni jenda, wanatetea wanawake. Kila kona wanawake. Sasa vijana na wanaume vile vile wanaomba hivi, tuwe na sheria ya kusema kwamba mwanaume akioa mwanamke ambaye ameshatumika alipe tu mahari ng'ombe moja.
Sasa hata mahari hatulipi. Wewe unasema Mungu.
Ha?
Sasa shatumika,
Bado tunalipiwa.
Sasa hatulipi.
ameolewa.
Kwa sababu
Amesha
Hey.
unapata mwanaume anaoa mwanamke alafu anasema kwamba alipe mahari when others men walikuwa wanaenjoy for free.
For free.
Body count 60. Body count ya 60.
Watu wanaenjoy free, wamesahau free.
Kandi bebulemo free.
Wewe wanaume unakuja kwa huyo mama wanakuitisha mahari. Sisi kama wanaume tuna demand, tukioa mwanamke ambaye ameshatumika for free, we are going to pay only one cow.
Hatupei.
Hata msi wanikao.
We don't pay.
Hatupei. We are not paying.
Want to pay, can't pay.
Hao watu wanasema nini?
We are not paying.
Hao watu wanasema nini?
We want. We want.
Wanawake oye.
Hawezi anza mechi moja bila.
Sisi wanaume hatuna mtu wa kututetea. Tunaomba sheria iwekwe. Pia sisi wanaume tuangaliliwe.
Unaanza mechi 5 ni. Ambayo kwa hanza.
Jambo la pili,
Tatu.
Katatu mali.
jambo la tatu, sijamaliza hapo kwa women agenda.
Shirenda again.
Vile tuko na women rep, vijana hawapati hiyo pesa, inaenda kwa wamama. Tunauliza vijana wetu wanapata kutoka kwa hazina gani?
The women representative should cater for man and woman.
Waweke men rep.
Tunataka men rep iongezwe pale. We want 50 by 50.
Kwa hii nchi. Yes, correct.
Men rep
Lazima waweke men rep.
400%.
Men,
Hatuwezi kila siku kutetea mwanamke, wanaume tukiumia.
50-50.
your men rep ni governor.
Governor sasa na wa women
Women ni sasa ni huyo. Sasa governor ndiye ametufailisha.
na senator. Sasa waweke men rep na women rep. Wao wako sawa tu. Mambo iende
Kwa constitution
Baraza ndiye ameharibu.
vizuri.
wameweka women representative ama gender.
Okay, women ana represent nani?
Wewe nyamazeni.
Women represent women.
Let me, mnipe time, honorable members.
Wewe ongea.
Yes.
Nipe time.
So yes.
Kunyanyamo.
Ukhonya unyanyamo.
Tuna nini?
Mbona unyanyama?
Mheshimiwa Spika, wanaume ukiangalia idadi ya wanaume, sio kwamba wanaume hawasaliwi, ni vile tunawazika sana.
Sure, yeah.
Wanaume wanakufa mapema kwa sababu ya pressure. Mwanamke akipika mwanaume kwa nyumba, tukifika kotini, badala mwanamke afungwe, mwanaume ndiye anapaki kule. Inakuwaje? Tunataka haki za wanaume siwekwe, pia wanaume wakuwe na haki yao. Haiwezekani tulale upande moja. Last time nilisema kwamba serikali ifanye chanjo ya kisununu upande ya wanawake. Swala hilo bado na insist. Tunaomba wanawake tufanyiwe chanjo ya kaswende na kisonono.
So no.
Kwa sababu Mr. Speaker, mwanaume akipata kisununu within 4 hours ameshajua na amekimbia kwa daktari na ametibiwa. Mwanaume hawezi akasambaza kisonono, lakini mwanamke anakaa na kisonono, anapeana akisambaza akisambaza. Vile tuko na chanjo ya polio, ipatikane chanjo, wanawake wote nchini Kenya wapate hiyo chanjo. Swala la mwisho nikikuja upande wa siasa, Mr. Speaker, nataka kusema ya kwamba tumekuwa tukilaumu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Western tumelaumu sana Musalia Mudavadi.
Bure.
Aperform.
Musalia Mudavadi kwamba haperform.
Yeye ni bure.
Aperform.
Musalia Mudavadi kwamba hana chama.
Chama hana hata hana usemi hata Western.
Aliuza.
Kabla Musalia Mudavadi hajauza chama, mlipigia wabunge wa ANC kura.
Hapana.
Sasa ni venye.
Hata kwake nyumbani.
Chama cha ANC kilisimamisha wabunge na magavana hapa, mkawacha mkaenda ODM. Hamjakuwa mkisimama na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Swala la kusema kwamba is incompetent, Musalia Mudavadi afanye, mumemsupport.
Hapana.
Sasa mwenye
Kama mna support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, alikuwa na ANC, gavana alisimama hapa kwa ANC, Malala, mlimpigia kura.
No, kama hana chama. Hana chama.
Ndio.
Malala yako ameshatosha.
Wabunge walisimama hapa kwa chama ANC, mlipigia yeye kura.
Waulize speaker.
Hatuwezi kusema kwa maneno wakati hatumsupport.
Tuambiane ukweli.
Kwa vitendo.
Ni venye, wacha nikwambie Bwana Spika. Kwa sababu gani tukakataa kusupport Musalia na timu yake? Hiyo timu ilikuwa ndani ya serikali na venye unajua Western si tunaunga upinzani. Hiyo ndio ilifanya
Hapana.
Kwanza ikumbuke kwamba ilikuja kwanza
Kilewa kaanguka, huyo
Hatuwezi.
kuwa Kenya Kwanza.
jamaa Baraza mwenye anatuhangaisha akapita kura.
Kenya Kwanza ilikuwa ndani ya ANC.
Mr. Speaker, nataka kusema hivi. It is time watu wa Kakamega, Bungoma, Vihiga, Busia na Trans Nzoia musahau swala la upinzani.
Trans Nzoia.
Yes.
Hakuna mahali upinzani na wapeleka.
Yes.
Tumekaa kwa upinzani since independent.
Nothing is happening.
Nini imefanyika kwa tukiwa upinzani hapa?
Hakuna.
Western mzima, we don't have a city.
Maandamano.
We don't have a city.
So sad.
When others are gaining cities and you are telling us to remain in upinzani.
So sad. Upinzani. Haiwezekani. I second you.
What are we gaining to remain in opposition?
I second you, Bwana Speaker.
Wakati watu wanapata keki yao kwa serikali, mnasema ngenge tuko opposition. Ni wakati wa kufunua macho yetu, tukuje pamoja kama Waluhya. Let us rethink. Let us ask ourselves questions. Let us stop blaming our forefathers and our far leaders.
Unaenda kwa serikali anakufanyia nini mjadala?
If our far leaders made a mistake, na ninaona hizo mistake zikianza kufanywa na viongozi wanajiita kingpins, inakuacha ukisema Wetangula kingpins, Mudavadi kingpins, Natembeya kingpins, mzee wetu huyu Mr. Atwoli kingpins, ma kingpins 10 wa nini?
Shenzi. Shenzi kabisa.
Atwoli ni sex pin bwana, wewe una confuse.
Huyo si kingpin.
Ile ni sex pin.
He has take.
Why?
His voice is hard.
Mulembe Nation.
Mulembe Nation, let us come together.
Let us think together. Let us ask ourselves questions.
And calculate our generation.
Let us stop blaming Musalia Mudavadi. We have never
Mudavadi.
That is very poor, poor performance.
supported Musalia. We have never supported Musalia Mudavadi.
Wakhomyo ni nafasi.
When Raila Amolo Odinga anasimama, Wajaluo wanasimama nyuma yake na mawe.
Mr. Speaker, you are
Wanasema tuko na baba. Akienda left tuko, akienda right tuko.
left.
Lakini sisi Musalia akituambia twende right, tunaenda left, and we are blaming Musalia Mudavadi.
Musalia has never told us to go right.
To go right.
We are the problem.
Always he normally told us to go to
Musalia
We are the
Baba.
Even the
problem.
hajawahi tuambia twende right.
party.
Anatuambia twende kwa Baba ama twende kwa Ruto.
We are the problem.
So we are not the problem.
If we want to change this land called Western land, we don't need to blame Musalia Mudavadi.
Our leaders.
Na 2027, Musalia Mudavadi 2027,
Bondo batekhayo malwa shi.
Mnataka kutuambia kwamba
Chunga sana.
Musalia be warned.
Nyorekala yena nyanga ino.
to support opposition, united opposition.
Yeah.
George Natembeya is not running for president.
He is.
Eugene Wamalwa is not running for president.
He is.
And you are telling us to follow them.
It's running for president.
We are not. Tunataka tukue mahali mkate ikikatwa tunapata share yetu.
we must have a party in the Mulembe nation.
Safe.
Musalia is running for president.
Allow me to talk.
I have just asked because you have said that
Nani?
Honorable members, allow me to talk.
Tembea
Mudavadi has never told us to go right.
Tumeumia kwa sababu ya kuwa na uoga na mawazo duni.
yes. Mudavadi is chance. Cannot support him anymore.
Upinzani hawana kitu ya kupea wananchi. Upinzani hawana uwezo ya kufanya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya.
Likhuwa lyakhetsa lyakhema sana.
Yani betu lang.
Lekhe muleshe khubo.
Ula bwana.
Mumesema kwamba saa hizi George
Beruri. Bwana asu. Tsomala mwezi khandi kachera.
Natembeya ni kingpin wa Waluhya. Aliwekewa mkono na nani?
Wazee.
Wazee walimwekea kwa uwanja gani?
Huko Bungoma.
Walifanya matambiko wapi?
Lisikho.
Waliuliza wananchi wapi?
Raila alikuwa kingpin aliwekewa mkono na nani?
Mwenye alijiwekea, Raila
Wewe pia unatusumbua hapa.
Wewe unaamka tu asubuhi
alijiwekea.
Nasema maneno ya wananchi.
unasema mimi ni kingpin ya Waluhya.
Nani alipea Raila kingpin?
Hata Raila alikuwa tu aliamka asubuhi akasema yeye ni kingpin.
Akasema yeye ndio kingpin.
Ulikuwepo?
Na ni ukweli, hauna historia.
Ulikuwepo?
Let us speak the truth.
Wewe ulikuwepo?
Let us support our leaders so that they can get bargaining powers in the government that will be made in 2027.
Sasa tulikuwepo. Yeye aliamka akasema yeye ndio kingpin wa Nyanza region na nini na akawa.
We are not saying
Na akaanza kuperform. Performance.
that Natembeya is not a leader.
He's a leader that we need to support him so that he becomes the kingpin of Western.
He's a leader, governor for Trans Nzoia. Tunataka tuone kiongozi ambaye anakuja kukuwa endorsed na wananchi. Wananchi waseme kwamba sisi tumemkubali mtu fulani. Sio kuamka asubuhi unatoka juu ya bibi yako unakuja kutuambia you are a kingpin wa Waluhya.
Performance.
Nani alikuambia wewe ni kingpin ya Waluhya?
Shenzi sana.
Ana perform.
Nani?
Shenzi sana.
Mumefanya Western imebaki nyuma. Wakati Mheshimiwa Ruto anang'ang'ana mashini ya Mumias iamuke, nyinyi mnapinga and you are saying you are leaders. Leader mgani anapinga maendeleo ya wananchi?
Even tomorrow is coming in Mumias.
Sikana Mudavadi ndo unapinga, Mudavadi ndo unapinga
Tomorrow is coming in Mumias.
Leader
huko bwana.
Kasongo is coming to Mumias
mgani?
Mumias tomorrow.
tomorrow.
Si Mudavadi ndo unapinga kule Mumias
So you're supposed to
Tiako break,
nini?
When the president
tiako break kidogo.
Bwana chako break kwanza.
Tiako break kidogo baye.
Wewe bwana rais, kuja utufanyie
Onya kuchiba.
Tiako break kidogo.
kazi.
Onya kuchiba kidogo bro.
Tiako break bwana speaker.
Hii maswali nataka kujibu.
You have speak.
Asanteni sana.
Sasa mjibe.
Hey.
Ni vile niko na hasira.
Nini kwela.
Yeah. But control it.
Ni vile niko na hasira sana.
Nini la moja.
Nao watu mnasema kingpins.
We need to get one who will be strong, who
Huh?
Yes.
will go to bargain for us.
Yes.
Yes.
But one if you are
Yes.
Bargain where?
proceeding saying Musalia,
Bargaining power. Who has a bargaining power?
Bargain where?
Wetangula, we are failures.
You're
You are going to bargain where?
They have failed Mulembe
supposed to know. You're supposed to know.
If
nation.
Without an opposition, without an
Sukue hapo ndani ndio usibargain. Sukue hapo ndani ndio usibargain.
If Wetangula is in the
opposition,
Honorable members, okay.
government, is third in command.
Hawa na khola khulora khuchibe.
Watoke hapo bwana.
Musalia is the same.
But we have nothing.
Okay.
Ni nini imekuja Western?
Listen to me, my friend.
Raila mambo imeenda Kisumu, imeenda Siaya, imeenda Nyanza.
Unasema
And you are saying we support failures.
Nataka kujiba nani?
We can't support Musalia Mudavadi
Pakeni.
Mudavadi.
Yes.
together with Wetangula.
We cannot.
Okay.
Shame on you.
We cannot.
I agree.
No.
I agree.
No.
Now give.
How?
Support anybody
Bwana Speaker.
Oh,
else but not
Linda kwanza
no, it is my time.
Musalia.
Order, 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 order.
Order on the members. Order.
You still have time.
Musalia failures.
Order on the members.
You still have time to talk.
Order.
You still have time to talk.
Order on the members.
Let people have the responses.
Order on the members. Listen, my friend.
Yes.
Nende response ndala.
Yeah.
Power inagawanywa on numbers.
Yes. Yes. Yeah, we have numbers.
Yeah.
Moja, you want Musalia to negotiate for you.
Yeah.
And when you are supporting other person, wewe una support na tembea.
We have supported Musalia for many years.
We strong.
Strong for where?
Natembeya is more strong than Mudavadi because
One, the time they were forming this government of Ruto,
Hiyo sababu kujibu kazi hiyo.
ngoja nijibu huyu jamaa. Yeman,
Strong where?
30% we have not
bwana Yeman.
Awe, yes.
received.
Haya.
Shame on you,
Ngoja kwanza.
Wewe jibu jibu hii
Musalia.
Musalia Mudavadi na Moses
vitu vya two term hii.
Unatuambia mambo ya Musalia. Oh, so.
ngoja kwanza. Musalia Mudavadi na Moses Wetangula, nilivyosema awali, they are not leaders, ni wale watu wanataka kile kitu kinaenda katika mifuko zao.
Yes. Yes.
Yeah.
Oh, yeah.
And we ask, we kama Waluhya, we are not going to support either Mudavadi or Wetangula.
Yes. Yes.
Good.
Yes.
Kwanza they should go home. They should retire in politics.
In fact,
Sema mimi.
right now,
We.
Ama wakufe,
Sema mimi. Not we, because I'm not there.
tumalizane now.
ama wakufe,
Na wasipochunga kwa hiyo bunge,
I'm not among we.
wauawe. Niwaulize,
Yeah.
itawakujia.
kuna kile kitu Musalia Mudavadi alikuwa anakuja kutetemesha nchi, mtetemeko wa ardhi,
Earthquake,
Earthquake.
earthquake.
at earthquake.
Earthquake.
Alitetemesha nani?
Hakuna?
Hakuna, hakuna.
Alitetemesha nani ati
Hakuna,
Hakuna.
mtetemeko wa ardhi?
hakuna.
Saliingia tu kwa serikali kwa sababu ya vitu za kwenda kwa mkono, kwa mkono yake.
Aliingia tu, alituambia earthquake, earthquake.
Mara kasema NASA baba, NASA Ruto.
Wakati alikuja ati ninaenda kutetemesha nchi, alitetemesha nchi kwa kuchukua pesa kuweka kwa mfuko yake kunufaisha watu wa Vihiga na yeye mwenyewe kule.
Nusu amemraki. Exactly.
Why are you telling us to support Musalia Mudavadi?
Faida yetu. Faida.
We can't support Musalia.
A coward, and hopeless, leaderless, stupid man.
Yes. Na ni vijana
Musalia hata ukisimama kiti ya MCA huwezi pita. Hata kwenu your MCA ni wa chama ya ODM.
Bwana Spika,
Na wewe uko na chama yako bwana Musalia. Wewe unataka tuongee mambo gani?
Hata Vihiga hakuna chama.
Bwana President, chirokaribisha tawe.
Wewe chama yako president ameharibu.
Bwana le karibisho mwene.
wake ni UDA.
Vihiga hakuna chama.
Oh, hana chama.
Bwana Spika.
Vihiga hakuna chama yote Vihiga.
Chama aliuza.
Oh,
Bwana Spika,
Yes, chama aliuza.
aliuza chama kwa Kasongo.
Atajua nini Waluhya aje.
mniruhusu nizungumze kidogo.
Yeah, yes, rais.
Bola baba.
Hapa Western, Bwana Spika, tuko na shida.
Yes.
Hawa viongozi ambao mnasema hatusimami na wao. Wewe kama kiongozi, jambo la kwanza inafaa usimame na wananchi wako.
Yeah.
Simama na watu wako wakupiganie, ndio sasa wao waseme enyewe huyu mtu anatupigania, ndio wasimame na wewe.
Exactly.
Mudavadi hajawahi tetea haki za mtu Mluhya.
Waluhya. Ya.
Raila Amolo Odinga amependwa kule Luo Nyanza kwa sababu amekuwa akitetea Wajaluo na amekuwa akitetea Kenya
Babu ametetea Wajaluo. Ya.
Kwa ujumla.
Mzima.
kwa ujumla, si ni ukweli?
Yes.
Yeah.
Sasa kama Mudavadi anataka watu wamtetee na yeye hajawahi tetea Mkenya yote, hajatetea Mluhya yeyote, hilo haliwezekani.
Nani?
Huyu Wetangula ambaye mnasema, mimi nawaambia Wetangula anajenga nyumba ya 1 billion, anabeba pesa kwa magunia,
Wetangula is rich man.
Is rich man bwana, na
anabeba pesa cash
Si
mama pesa mwenyewe bwana.
money.
anafanya kazi.
Rich man.
Si anafanya kazi.
Rich man
Wewe
Amefanya
Mtu ambaye
anaiba pesa huko nini?
kazi miaka
mnapotanga bwana.
Bwana Spika,
Wewe bwana Spika tulia.
Miaka mingi.
Anaiba pesa kwa nini Unajua yeye anapeana pesa.
Wetangula anaiba pesa, anabeba pesa kwa magunia 1
anaiba wapi?
Do you have proof?
billion.
Wetangula is a CS for finance.
Do you have proof?
Go to Muhoya village, Wetangula is building a house
Wani for Mluhya video.
Who told you he is
worth 1 billion.
Who told you?
stealing?
I went there, I saw it.
Wewe ulikuwepo?
I went there, I saw it.
Ulisoma mkataba ya nyumba ya kujenga?
I went there, I saw it.
Ulikuwepo?
The contractor is bwana, ona kwako tuna adabu leo.
Ulikuwepo? Do you know the contract?
Linda kwanza papa.
Hapana, give me time. Wewe kwako na time.
Linda kwanza.
I'm talking about facts, Bwana Speaker.
You have been given your time. Yeah.
If at all I'm lying, wacha niende nishtakiwe.
Yes.
Wetangula hata contractor unabeba 100 million unamlipa cash.
Baguni.
Cash money.
Unabeba pesa kwa gunia unamlipa cash money.
Cash money.
Zizi la ng'ombe kwa hiyo boma yako ni 35 million.
Cash money.
Ng'ombe za Wetangula zinalala kwa nyumba ya 35 million.
Kwa gorofa.
Kwa ghorofa.
Labda alibeta aviator.
Alafu nyinyi mnakuja hapa mnasema ati watu Wetangula anatetea
Mnasema
Ameandika walimu Western wangapi?
Waluhya. Anatetea Waluhya gani?
Waluhya gani? Shame on you.
Aliweka 1000 kwa aviator.
Eh?
Ameandika walimu Western wangapi?
Kumekuwa na recruitment juzi hapa hivi
Avieta gani?
Police.
Ya jeshi.
ya jeshi na polisi.
Ya.
Ni nafasi ngapi Wetangula
Hata avieta gani?
Ambayo imetetea Waluhya.
alipewa akaletea Waluhya?
Hakuna.
Hakuna.
Speaker.
Bwana Spika, mimi leo unataka kusema umekuja ukiwa misinformed.
Yes.
Kwanza ulianza kusema ati waweke sheria ya kutetea sijui ati tenants. Bwana Spika, kuna sheria inaitwa Tenants and Landlords Act of Parliament.
Exactly.
Ambia hao watu waende wasome hiyo sheria, hiyo sheria inafanya kazi.
Just to reveal.
Hakuna landlord anakubaliwa kuongeza rent bila kupeana notice ya 3 months, na lazima kukuwe na sababu.
Yeah.
Yeah.
Akuwe amefanya renovation, akuwe amefanya kitu ingine, Lakini huwezi sema tu unaongeza rent bila hiyo sababu.
Hawa wameongeza lift.
Na kuna rent tribunal hapa Kakamega. Mtu yeyote ambaye anasikia kuwa anadhulumiwa aende kwa rent tribunal apeane malalamishi yake ili aweze kusaidiwa.
Ongeza lift.
Jambo la pili, Bwana Spika, wewe unasema ati unataka tukue na women na men rep. Sisi tunajaribu kupunguza the wage bill. Juzi juzi nani huyu Mbadi, CS wa Treasury, anasema we are spending 960 billion on recurrent expenditure kulipa watu mishahara.
Ai ai ai.
Sisi tunataka hizi hata vitu za women rep zitolewe. Hizi vitu za sijui nominated senators zitolewe.
Where?
MCAs, MPs zitolewe.
Tolewe.
MCAs wapunguze.
What are they doing?
Zitolewe.
We cannot be adding the wage bill tuseme tena
Wanafanya nini?
Hey, bwana.
Nominated MCAs
tunaongeza men rep
Sasa mnasema hakuna kazi. Hiyo kazi mkiachiliwa mtalipwa nini?
wakati Kenya sisi tunasumbukana,
Hiyo pesa ambayo
Hey.
wakati Kenya sisi tunasumbukana na
inalipwa hao walipe pia hao.
Wao wakose kazi.
madeni.
Eh?
Sasa wa nini? Si wa nini?
Wao wakikosa kazi the same.
Raila Amolo Odinga fought for these positions
Nominated
Wewe ndio mahindi.
Bwana Spika, bado nakujibu.
in that
MCA.
Jambo la tatu, Bwana Spika,
most
Pia kuna mshahara, akona ofisi.
hakuna sheria ambayo inasema
hata itoki.
Nominated.
kuwa mwanaume lazima ulipe mahari.
Hakuna.
Hakuna
Ni ukweli, si ukweli?
Ni ukweli.
ukweli.
Wewe Bwana Spika, ukipata msichana akiwa ametumika hajatumika, wewe kaa na yeye, zamo watoto.
Wewe watu.
Ukitaka ulipe peleka.
Ukitaka kupeleka mahari upeleke.
Sasa kama nataka Winnie sijui hata kama
Ukiona ni ngumu, hakuna mahali penye mwanamke ataenda kukushtaki Kenya hii kuwa hujampelekea mahari, ama kuna
Haujamuomo.
nataka Winnie,
mahari?
Hakuna.
hakuna nataka Winnie sijui kama anazaa.
Hakuna mahari. Bwana Spika, acha nikuje kwa point yangu ya kwanza. Ya kwanza sasa hizi nimekuwa najibu huyu spika mwenye
Ya reply.
Na mambo
Bondo.
ametoka
yake ya
Ambaye ametoka
wapi huko?
Musalia.
sijui
Reply.
Musalia, Musalia.
Ametoka Bondo.
Kipchumba Murkomen alikuwa hapa akalia kuwa Kakamega magoons wako kila mahali.
Never come to Kakamega. Yes.
Sisi kwa hii bunge kila siku tunalia Kakamega goons wanapiga watu kila mahali. Jana Bwana Spika, Kipchumba Murkomen ako kwa Senate anasema ati watu ambao walipigwa na Barasa kama wakina PK hajawahi enda kuripoti. PK Salasya anakuambia enda uandikishe statement, ulipigwa Bukaya kwa shule pale kwa kanisa na Bukaya, mimi natoka Bukaya.
Yeah. Yes.
Magoons wa Barasa walikupiga ukatoroka, hata harambee ikufanyika, ulienda na sadaka.
Yes.
Enda ripoti, tunataka hao watu washikwe. Na kama Murkomen wewe mwenyewe unajua kuna goons Kakamega, na alafu Khalwale anasema kuwa watu wamepigwa na hauchukui hatua ati you take it with a pinch of salt.
na hachukui hatua. Hachukui hatua na wewe ni waziri.
Which pinch of salt are you talking about? And people,
Waziri ana arrest mtu.
Sasa nini?
Kipchumba
Kitambaa kita
Sasa anapeana order.
Murkomen is in
Hamna.
Sasa anapeana order.
charge of the interior.
So
Is in charge. What
amepeana order.
It's an order.
he said.
Yes.
Bwana Speaker,
order why?
Sasa wewe ni security bwana.
Kipchumba Murkomen, you cannot be doing investigations since 2023, bado una
No. Is there to keep policies.
Kitendo bana ndio kamera.
investigate watu ambao magoons wa Barasa wamekuwa wakipiga hapa.
Bwana ukionge ona muongee vitu vyenye ni legit. How sure are you? What evidence do you have that Barasa alituma goons kupiga watu?
Sasa kama wanakupiga mbele wa baraza, unapigwa mbele ya baraza
Hiyo ni kitu reality bwana. Tena tunaongea ni Barasa ni
Bwana Speaker,
Hata walipiga ule mgombea kiti wa saa hii Malala
reality.
huko nini?
Bwana Speaker,
Lubinu Lushea anataka UMCA.
Amepigwa.
Bwana Speaker,
Mkono ikafanya nini?
Wakamvunja mkono.
Kwa hiyo alitibiwa na mama Elsie Muhanda.
Goonism in Kakamega, we shall continue calling upon Barasa until the day he'll vacate office. That one we shall not relent. I'm coming to this point, Bwana Speaker.
Two term.
One term.
Barasa one term, president one term.
Tuko na watu tumechagua wanakaa huko Nairobi mahali panaitwa National Assembly, Bwana Speaker. Mimi kuna wakati nimesema tukue na qualifications za watu kusimama MP. Isikuwe tu ati mtu yeyote anaweza akasimama na kwenda kuwa MP. Sheria zinapitishwa kule, Bwana Speaker, sheria ambazo zinaumiza mwananchi na zile sheria ambazo zinasaidia mwananchi zinakataliwa.
Uongozi si masomo, ni experience my friend. Sasa hapo sasa.
Wakati bill imekuja pale kwa county, kwa National Assembly ya kulower the gas
Sasa kusema Sifuna si watoto.
Aliwafunika
prices ili bei ya gas iende chini, hawa MPs wanaangusha.
MCA.
How can you as an MP reject a bill that is going to lower the prices of the gases for your people?
Because wanauza hiyo gas.
So for me, I'm asking everybody in this country, 2027, peleka MP wako nyumbani. Na MP wa Mwingi West, Bwana Charles Ngune, alisema juzi kuwa pale hakuna mtu anadeserve kuwa wanakula mshahara ya bure. Our MPs wamekuwa very useless. Wamechukuliwa, wamewekwa kwa mfuko, wanalipwa na Mheshimiwa Ruto, wao wanapitisha bills ambazo rais anataka.
Hawasemi.
Hata MP wa Ugunja alisema, "Bwana President, we've been passing bills for you.
Na wanahongwa.
We elect you to go to parliament and then you start passing bills for the president. The president of this country has killed the opposition. The president of this country has pocketed the MPs.
Yeah.
Exactly.
Kill opposition how?
Mwananchi huyu common mwananchi anatetewa na nani, bwana Spika?
When you have the united opposition. No.
Yeah.
Common mwananchi anatetewa na nani?
We have opposition. Akina Eugene Wamalwa, don't you see them?
Akina Natembeya.
Have you forgotten Natembeya?
Natembeya fire.
Have you forgotten Rigathi Gachagua?
Kuja uangalia hapa, nataka kujibu.
They are supposed to be talking about that.
Have you forgotten them?
Nakauna asunge.
Mr. Speaker,
Hata kuna ndugu yetu ametujoin hapa ongee.
nitakupea nafasi. Acha nijibu mtu.
Unajua umetoka tu hapa immediately sawa.
Speaker.
Is the speaker.
He is the speaker, yeah.
Oya, concentrate bwana.
Yeah.
Mr. Speaker, nataka kusema kuhusu mambo na huyo amesema kwamba wale wabunge ambao hawajasoma. You want to say Sifuna hawajasoma? Kitu ambacho opposition wanafanyanga. That's why I hate opposition leaders. Wakati mswada huko bungeni, opposition leader wanajua wao ndo suppliers wa hizo gas. Wanatoka nje ya bunge badala wa vote.
Anaweza mbunge ni opposition.
Oh, my friend, let me speak. Watu wakiongozwa na akina Babu Owino, akina Sifuna wanatoroka bunge badala ya kujadili na kusema no, hii mswada tunapinga.
Sifuna na hiyo chama cha ODM.
Wanahongwa, wanatoka nje ili numbers iongezeke upande huu. Alafu mnasema mambo na masomo. Nyinyi mnasema Babu Owino ako na 10 degrees. Kwa nini atatoroka chemba wakati mambo kimeumana? Eti Sifuna hajasoma? Hao watu wako ni vile wanakula. Usiongelee mambo na masomo. Mtu kama Farouk nani, Farouk Kibet hajasoma lakini pia wa rais. Wewe unaweza kuwa pia wa rais.
Unaona lusha da.
Bwana wakhomya masina bana.
Leo akalaluka bwana.
Tusizungumze kuhusu masomo.
Faruku
We are
Kwani kubebea rais simu hivi
simu ni
tuko
Simu ni pia inahitaji
nini? Kupepea
inahitaji masomo?
masomo.
nani?
rais simu hivi.
Kubebea simu si
Nani?
Kupepea nini na kureceive.
na kureceive message za girlfriend ya rais inaweza shindwa?
Mbona mimi sijapewa hii nafasi ya kubeba simu ya
Hawa wanasema nini?
Wewe si
rais?
Wewe si
mkale, wewe si mkale.
No, hapana.
mkale. Wewe si mkale.
Wewe si mkale bwana.
Hapana, kuna leadership.
Na Yesu ni mkale.
Kuna leadership na wanasiasa.
Ruto amejaza wakale kwa serikali.
Mambo na masomo hapo tutoe. Mambo na kusema mpunguze wafanyikazi wa serikali, hapana. Kwa sababu vijana wanaandamana wakitafuta kazi. Mnataka wakiajiriwa walipwe nini?
Vijana wetu walisoma
Sasa uweke
Eh?
hawana kazi.
kijana rep. Yaani youth rep.
Watu waongezwe, hata kama tutakosa maendeleo, lakini tulipwe mshahara iwe hivyo. Lakini watu waajiriwe kazi bwana. Watu wapewe kazi.
Pana, pana. We are fighting for maendeleo.
Serikali ambayo ina support.
Kama mnaandamana kwamba you are jobless.
Homa Bay.
Eh? Nyinyi mnaandamana kwamba mko jobless.
Kuna pombe inapikwa huko Homa Bay inaitwa
Wewe unasema upunguze MCA and you are running for MCA.
Imagine. Look at the irony.
Are you confused?
I will just run in the
Look at the irony.
You are running for MCAs and you are running for.
The irony bwana. The irony.
nominated.
We have said nominated to be
Ai bwana.
Wewe nominated MCA anakusaidia na nini wewe?
withdrawn.
Nominated MCA
Watoe tu MCA.
Nominated wanakula tu pesa ya serikali.
okwaka khonyashe.
Watoe ndo
Elected
Okwaka khonyashe.
Watoe.
Wewe
is just right.
Kama iko wapi?
unajua ofisi ya nominated MCA maliko?
Hakuna?
Unajua?
Let me ask you.
Si ni kujenga manyumba na kununua magari.
Ndio hiyo.
Hiyo ndio vitu tunasema zipunguziwe bwana.
Bwana wewe,
Zipunguziwe.
Karibisho
mimi nataka kukaribisha
Nominated
unaweza kamera
rafiki yangu
MP.
keke.
aongee.
Aya, sawa sawa.
Kwa sababu bwana spika akaribisha nini sababu
Thank you.
Ndugu yetu aka hapa,
leo uko
Asante sana.
Alafu na nimekumbuka
kuna jambo hapa.
Karibu sana bro.
burning issue pia.
Ndugu yetu, karibu.
Karibu. Karibu.
Umeona rumerwende mtakati.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Nilitaka kuingia kwenye bunge hili kupitia kura, that is an election, lakini ndugu yangu amepiga kelele mingi kwa capital letters ikabidi niingie through by election.
Yes.
Kwa hivyo nataka kumjibu maneno matatu.
Yes.
Unaweza uti line.
Jambo la kwanza, shida ya Waluhya sio kingpin.
Kimani
Unapopata kwenye jamii viongozi wengi wanajitokeza, ni kwa sababu kiongozi ambaye yupo hana nguvu ya kuhakikisha kuwa viongozi wengine hawajitokezi.
Yes.
Kwa hivyo jambo ambalo wale ambao wanamuunga mkono Mudavadi, wanamuunga mkono Wetangula, wanamuunga mkono Atwoli na wengine wengi ambao wamekuwepo, ni kwa sababu walikuwa na nafasi ya kuwa viongozi wa jamii yetu, lakini hawakutumia nafasi hiyo vyema.
Yes.
kweli.
Kweli kabisa.
That's why unaona Natembeya naamuka kidogo, nilisikia hata Salasya anataka kuamka.
PK.
Vijana mbona wanaamka? Unapokuwa kwenye boma wewe kama mwanaume wa hiyo boma, wewe kama baba wa watoto, alafu upate kijana wako wa kwanza hadi ule last born anaamua kukupinga. Shida sio kijana, shida ni wewe.
Iwa wewe.
Kwa hivyo viongozi wetu lazima wawajibike. Kama wanataka kuwa kingpins, na kingpin huwa achaguliwe na mtu.
Kabisa. Yeah.
Unajitokeza na watu wanakuheshimu kama kingpin.
Kingpin.
Exactly.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama Waluhya wanataka kubaki kwenye opposition, hakuna kitu tutasaidiana. Lakini kuingia kwa serikali hauingii mkono mtupu.
Unaingia na namba.
Lazima uingie na numbers. Na tuko na numbers.
Umeanza kuongea bwana.
Tuko na numbers.
Yes.
Shida yetu ni moja.
Namba zetu zimegawanywa na mabrokers.
Yeah.
Wale ambao tunaita
Makateli.
Akina Natembeya, kina Eugene Wamalwa.
kingpins ni mabrokers
Ndio hao sasa.
wote wale. Kwa hivyo kama tunataka kuingia kwenye serikali ndio tufaidike, lazima hizi namba zote tuweke pamoja kwa debe moja. Na tutaweka aje? Tusijidanganye kuwa kuna mtu atajitokeza na tutamuunga kama kingpin mkono. Kiongozi ambaye anataka kuwa kingpin lazima amke mwenyewe. Waluya watamfuata mkoa, watamfuata.
Yes.
Wajue yako na nini.
Kijana wa Mwala alichaguliwa kuwa kingpin na nani?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Masinde Muliro alichaguliwa na nani?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo kama unataka kuwa kingpin, amka vile Natembeya
Baba Raila Amolo Odinga.
In law.
ameamka, Salasya ameamka, wale watu ambao wanataka kuwa kingpin waamke.
Yes. Amka. Yes.
Na nitamu.
Wapigane, mwenye atashinda anakuwa kingpin.
Yeah.
Na Waluya wote watafata yeye.
Yes.
Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu. Jambo jingine, unajua tunapozungumza mambo mengi, unajua huwa nasema kwenye safari ya mamba kuna mburukenge bado. Na Waluya hasa baada ya kifo cha baba, huwa tunasema wale watoto ambao kwenye ndoa, kuna watoto ambao umepata nje ya ndoa, out of wedlock. Waluya wamekuwa kama wale watoto wa Raila ambao walipatwa nje ya ndoa. Na unapopatwa nje ya ndoa na baba yako afe, hawezi ukaenda kwenye, hawezi ukangoja kwenye hiyo boma unangoja kupewa shamba. Lazima uanze kuangalia kando.
Yes.
Ujiulize, hii pesa yenye nilikuwa napewa na huyu baba wangu, naweza nikanunua kashamba mahali.
Ni
Kwa hivyo sisi kama Waluya tusiendelee kupigana kwa hii vita mingi.
wenyewe kwa wenyewe.
Kule kule Nyanza washaanza kujipanga. Wanajua wanataka nani kama kingpin. Umesikia ukimtaja Sifuna mahali?
Hakuna.
Hapana.
Mluya wetu hajatajwa mahali.
Yes.
Wanataja watu wao. Kwa hivyo tusipojipanga sisi kama jamii ya Magharibi, Mulembe Nation, watatuongoza tena kwa miaka ijayo.
Yes.
Na Wetangula atabaki kuwa broker wa kingpin ambaye atachaguliwa kule.
Waluya.
Na Mudavadi.
Mudavadi.
Mudavadi atabaki kuwa broker wa kingpin atachaguliwa kule, na
Kimpe. Yes.
Hala hakuna kitu.
Natembeya atekwa chini, kwa sababu tuambiane ukweli, uongozi wote ni pesa na kujipanga.
Yes.
Kama huna pesa na hujajipanga, hakuna penye mtu utaongoza. Raila aliheshimika kwa sababu alikuwa amejipanga na alikuwa na pesa. Waluya shida yetu ni moja. Tuongelee Mudavadi, sio tu Mbata. Mudavadi ako na pesa lakini pesa yake haionekani. Na kujipanga pia hajui kujipanga chini. Wanasema unajipanga ndani ya ofisi, behind the curtains. Ndio ukionekana mbele ya kamera watu wanajua huyu jamaa alikuwa amejipanga.
Ashajipanga.
Shida yake anajipanga mbele ya microphone. Unatuambia NASA wao, NASA wao, ukiulizwa una NASA nani haujui.
Yeye amenaswa na serikali yenyewe.
Kwa hivyo lazima tukue strategic.
Lazima unazo na serikali ndio itajenga.
Kwa sababu Raila ametuondokea, ni wakati wetu sisi kama jamii kujipanga sasa.
Kujipanga tujue.
Na kujipanga kwetu itamaanisha hivi: ikiwa tutaendelea kuwa kwenye opposition, basi tujiulize tunafanya nini kwenye opposition. Sio kupiga tu kelele kwenye opposition. Kelele ambayo inatusaidia kusonga mbele. Na hiyo kelele itatusaidia aje? Tunataka nini ikuwe Western? Kitu ambayo imesaidia Rift Valley na Central ni kwa sababu waliingia kwenye serikali wakiwa na mpango. Watu wetu waingie kwenye serikali. Kwa sasa hii tunaongelea military wamechukua watu. Mbona KDF kuna watu wengi kutoka Rift Valley au kutoka Central? Kwa sababu waliingia wakiwa na mpango. Sisi tunaingia kwa serikali bure. Sasa hii tunaambia Mudavadi atupange, na hata hana chama. Aliingia na chama lakini hana chama.
Hana chama, aliuza
Ameuza.
Atapanga nani?
chama.
Hakuna matapanga.
Aliuza.
Mtafuti wake aliuza chama.
Hiyo chama mlikuwa mnaiunga
Ameua chama yake.
Yeye
mkono. ANC ni ya saa hii.
mwenyewe akiulizwa swali hili,
ANC imeundwa leo.
Mliuza.
Imeundwa leo.
acha tujiulize.
Imekuwa hapo ni sawa.
Raila saa hii ni wiki 3 mfululizo bado watu wanaenda kwenye kaburi lake.
Hata leo Gachagua ameenda huko.
Unfortunately, tuseme Mudavadi hatuachi. Wangapi wataendelea kwenda kule?
Hakuna. Hata mimi sitaenda.
Hamna hata mmoja.
Hata mimi sitaenda matanga yake.
Nazikwa Nairobi area.
Ukisikia ile kazi ambayo amepewa, unapewa position ambayo inakaa position kubwa lakini haina mamlaka.
Mudavadi atazikwa Nairobi.
Yes.
Mudavadi anazikwa Nairobi.
Yeye azikwe tu.
What is prime cabinet?
Ama Kapenguria.
Hata asipewe state burial.
Hata iko kwa katiba.
Kazi yako ni gani?
Hata iko kwa katiba.
Hata iko kwa katiba. Alafu unapiga kelele, unatembea na bodyguard, unataka kupigiwa saluti.
Sasa iko kwa katiba.
Ruto ni mjanja.
Na huyo rais chunga chunga
Rais ni mjanja.
Sasa hausaidiki.
anakudanganya.
Hausaidiki.
Rais ni mjanja.
Hausaidiki. Kwa hivyo lazima tujipange kama jamii na tusonge mbele,
Iko wapi? Mia Waluya.
Ah, unenya hapo na mambo Mudavadi.
na kelele mingi ambayo tunasikia ya goons na nini tuache.
Yes.
Kuli muchemba ba.
Asante.
Bwana funga mkutano.
Bwana, kabla ufunge mkutano,
Asante sana.
Molosa rio lala malefunga.
unajua unaweza taka kufunga mkutano.
Ndenya kufunga taa.
Bwana Spika, lazima tuongelee kile kimetendeka leo Bondo.
Oh, after huyo alafu niongeze. Yes.
Tumeona ndugu yetu kutoka Ukambani,
Kalonzo.
Kalonzo
Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu mzee ambaye amesacrifice mara nne akijaribu kusimama na marehemu Raila Amolo Odinga.
Amolo Odinga.
Stephen Kalonzo Musyoka alisimama na Raila Amolo Odinga mwaka wa kwanza 2013 kama running mate wake, kikawaramba. Akasimama na yeye 2017
Kikawaramba.
Kawarama.
kikawaramba. Akasimama naye 2022 na akasacrifice ambition yake kama running mate, akapatia Martha Karua na bado akasupport mzee.
2027, 2022.
Hata pia ni Mkenya.
Tena kikafanya nini? Kikamramba.
Kikaramba.
Leo mara ya nne mzee wa watu amesacrifice. Unajua kutoa ng'ombe 100 Ukambani sio rahisi. Ukambani hakuna hata mahali pa kuchunga, hakuna nyasi kama hii bwana Spika.
Yeah, yes.
Kumaanisha hizi ng'ombe ametafuta tafuta. Unajua Rift Valley na hizi mashamba zote na hiyo nyasi zote walipeleka ng'ombe 80. Lakini Stephen Kalonzo Musyoka amesacrifice 100 cows. Hata tujue ametoa wapi hizo ng'ombe, kwa sababu Ukambani hakuna Wakamba wafugi ng'ombe. Amepeleka pale kwa baba kwenda kufanya sacrifice yake ya mwisho. Ile kitu ambacho mimi naweza omba wa Kenya, 2027 mrudishe mkono kwa Kalonzo, akuwe running mate wa Natembeya, ili Natembeya akiwa president, Kalonzo akuwe deputy president.
Natembeya mwenye anasimama ugavana. Natembeya is running for governor Trans Nzoia.
Stephen Kalonzo Musyoka, sisi tunakupenda kama Waluhya na tutakusupport ukuwe deputy wa George Natembeya 2027. Asante sana. Kanje Kawere.
Bola papa rembole.
Sawa, asante sana.
Kalonzo wa
Mimi pia nichukue fursa hii kumshukuru Bwana Stephen Kalonzo kwa ile kazi nzuri ameonyesha siku ya leo kwenda Opodo Farm kupeleka ng'ombe 100.
Natembeya is running for
Hiyo swala si swala ya kuchukulia mzaha, hiyo ni utu. Na naomba watu wetu, ndugu zetu Wajaluo, muige mfano huo, na ikifika 2027 kwa sauti moja Wajaluo wote muunge Stephen Kalonzo mkono na timu ya United Opposition. Jambo la pili, nataka niombe Bwana Rais. Tuliona siku ambayo Raila alituacha, the Right Honorable Raila Amolo Odinga alituacha, ndiyo siku Bwana Ruto alichukua mamlaka ya kusign bills zinaumiza wananchi wa kawaida, moso Gen Zs. Ruto, uko na mpango gani na sisi? Tuliona ukiweka eti sheria ya kudhibiti mtandao, na mtandao ndiyo sahi kiguzo ambayo kinasaidia Wakenya wote kufanya nini? Kucommunicate kwa haraka. Mimi nakuomba Bwana Rais, hebu uende waambie watu wako hiyo mswada hatujapendeza nayo kama sisi wananchi wa kawaida. Alafu naomba sheria zetu, mahakama, hiyo mswada tuliona wakileta mahakamani mbele zenu. Tunaomba mtupilie mswada mbali kwa sababu haina faida yoyote na mwananchi wa kawaida. Sasa yenye wananchi wa kawaida wanaumia na nyinyi mnaleta miswada ya kuwafinya. Ndio wakianza kulia uchumi umesoroteka, mnawashika, mnaweka ndani, mnasema muko na sheria ambayo inadhibiti mitandao. Mimi napinga kama mwananchi wa bunge la Western Edition. Na jambo la mwisho, tunaona juzi tumeona Bwana Rais akiwa Malava pamoja na Governor Barasa. Wakati alitaja jina Barasa, wananchi wote walireject. Na mimi naomba wana Kakamega, ikifika 2027 hata Barasa asipate mahali pa kupitia kikampeni. Kwanza anatukampeni nini? Kuna mradi
We ni
One term.
pale, kuna
nani? We ni nani unakataza asitembee?
Barasa one term.
We ni nani bwana?
tulieni bwana bunge. Kuna pale mradi yenye alifungua pale Mumias, pale kutoka Bomani, hiyo barabara kutoka ile ya kwenda huko sijui Ndangalasia.
Hakuna mradi alifungua bana.
Hiyo barabara tangu Waedozi, hiyo barabara hakuna chenye kinaendelea huko. Mimi nasema kwa sababu nimekuwa Mumias hata siku ya leo. Kuna barabara ingine inatoka pale, alichukua pale kutoka Malaa, ipita kwa boma yake na iende huko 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 Khalaba. Hiyo barabara aliweka lami kufika kwake na ikagwama. Hauna mpango mwema na sisi Bwana Barasa. Na sisi hatutakuogopa. Tunakuelekeza, punguza brokers, punguza cartels, ndio uongoze hii Kakamega kwa usawa na uhaki. Na naomba viongozi kama kina Cleophas Malala. Na huyu mama huyu mwenye anasema mama ametosha kwa skirt.
Mi naomba tafadhali mjitokeze. Kakamega tunaumia. Bwana Kileo, jitokeze ukuje uombe kura wana Kakamega. Ikifika 2027 kuja na chama cha DAP, chama cha Mluya, tutakuunga mkono 100% na uwe gavana wetu. Asanteni.
Mwanasiasa la.
Jambo la mwisho Jambo la mwisho, nashukuru sana mwenzangu kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Cleophas Malala kama gavana wa jimbo kuu la Kakamega.
Tuko pamoja bwana rais.
Ningependa kusema jambo moja la mwisho kwamba Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka hawezi kuwa naibu wa rais yeyote nchini Kenya.
Nafaa kuwe rais.
Itaenda kuwe naibu wa gavana.
Akuwe rais.
Mbona mnaipisa bwana?
Hawezi.
Nafaa kuwe rais.
Si ndo mimi natakataza vipi?
Mnaipisa aenda kuwe naibu wa gavana.
Ndo nasema Kalonzo Stephen Musyoka hawezi kuwa rais tena katika nchi hii ya Jamhuri ya Kenya.
Kuwe rais.
Hiyo mambo yake iliisha kitambo wakati wa Rais Emilio Mwai Kibaki.
Iliisha, haikuwa rais.
Walikufa na yeye huko.
Na huyu jamaa ndio wa Mkoyama.
Kalonzo baadaye alikuwa vice president wa Moi.
Huyu jamaa ndio wa Kiamba, nataka useme.
Walikufa na yeye huko. So yeye hawezi kuja hata akuwe running mate wa nani
Huyu jamaa huyu man. In fact kwa group yangu.
Anatembea, hey.
wanatembea kwa nini?
Nataka useme.
How? Mimi nimewaambia kama hakuna kiongozi hapa Kenya, basi mimi tafadhali munipe nafasi jameni.
Huyu jamaa nataka useme. Niko na mtu kama huyu, sijui ni yeye ama ndio wa Mkoya.
Kalonzo, mkipea Kalonzo kama running mate wa nani wanatembea, kwani nitakuwa nimekufa?
Endeka hiyo simu. Endeka simu.
Huyu jamaa hata kuongea pahali popote hawezi, hata kutoa tu speech, a powerful speech.
Unajua ananiongelea mambo zingine hata hazina maana.
Saizi amekuwa kama bumbuwazi ama nini? I'm telling you my fellow members kwamba Stephen Kalonzo Musyoka saizi he cannot be the vice president of Republic of Kenya unless kama tumekufa wote nchi mzima ama baba Raila Amolo Odinga afufuke. Na mimi nataka kusema kwamba baba Raila Amolo Odinga, hii nchi ulikuwa unatupigania kama kiongozi wa opposition. Saa hizi unaona opposition wenyewe wanatapatapa wenyewe, sasa opposition tena wanataka kuwa opposition. Yaani opposition versus opposition. Yaani akina Natembeya, akina Eugene Wamalwa na akina sasa tena wao wanataka kutana opposition na opposition. Baba, you are a strong opposition leader. Na huko mbinguni si kuna wajamaa wamekufa huko mbinguni.
Akapewa position huko.
Kuna Jomo Kenyatta
Huko mbinguni Baba Raila Amolo Odinga, simama na msimamo dhabiti wa opposition na endelea kuwa opposition kule mbinguni.
na Moi mwenye alitunyanyasa.
Nitakuja kujoin huko.
Kutetea wale wenye walitangulia.
Acha niongee kitu Bwana Spika kabla
Yangu imeisha.
Tufunge.
mfunge.
Jemarira.
Bwana Spika, nataka niwaelimishe kidogo kuhusu siasa.
Jamani, it's like it's
Usiseme kuwa opposition ina oppose opposition. Kama mwanasiasa lazima muhakikishe kuwa kadi zenu mnaficha. Hakuna vile opposition itasimamisha mtu mmoja saa hii alafu mjue kuwa huyu ndio kinara wa opposition, mkamwassassinate kabla ya 2027. Rigathi Gachagua alisema vizuri sana kuwa flag bearer opposition atakuwa named in 2026 December.
Yes. She's right.
That's what happens.
That's late.
In politics, you hide your card.
Yes.
That's late.
Let us not behave like we have joined politics yesterday.
Too late.
For the moment, let us confuse them. Rigathi Gachagua akampeni kivyake, Kalonzo Musyoka akampeni kivyake, Matiang'i pia huko akampeni kivyake.
Kivyake.
Hata Eugene Wamalwa pia akitaka kusema anataka kuwa president, hata Salasya
Akampeni Western.
Salasya.
akampaign. But ikifika 2026 December, watakaa wote pamoja and then they choose
Kivyake.
One person.
One person who will face William Ruto.
one person. Hii mambo ya kutuambia kuwa tutoe candidate saizi mnataka
Nataka kumuua.
kutua. Mwingine pia anasema ati tutoe manifesto.
Hey.
Manifesto gani inatolewa 2 years before the elections?
Sasa ni one term.
Saizi zile manifesto tuko nayo ni moja, ni
One term.
One term.
one term.
Tutam.
And we are supporting fully.
Na mimi nataka niongee na Mheshimiwa William Ruto.
At least wanga ni one term.
Umekuwa hapa juzi ukatuambia sisi kama Gen Z tuzaane. William Ruto, hatuzai.
Hatuzai. Maisha ni mbaya.
Hatuzai.
Mimi nadhani.
Kukula tutakulana lakini hatuzai.
Mshaza.
Kwa sababu gani unataka tuzae? Umeincrease school fees. Yaani tuzae watoto na umetuongezea school fees. Utatulipia watoto school fees?
Nataka kuwa machokora.
Tuzae watoto na SHA haifanyi. Unataka mama wa bibi zetu wakufie kwa maternity?
Maternity room.
Sisi hatutakubali hayo maneno. Kama hauwezi punguza school fees, unaongeza school fees, au unasema watu walipe 53,000.
Bili ya hospitali.
Bila hospitali watu wajilipie wenyewe. Hatuzai William Ruto. Tutasikia mzuri mzuri tutasikia, lakini kuzaa tawe.
Tawe.
Marire kanje kawe.
We say tawe.
Karibu karibu.
Bwana umewe lumira makha maji kama.
Mheshimiwa Ngoyo
Bwana khana walunyo khuloma.
Ngoja nimkaribishe, mnamkaribisha kama nani? Muwe na heshima ya speaker.
sawa sawa bwana Speaker.
Yes, huyu ni speaker bwana.
Yes.
Give speaker a
We support you bwana Speaker. Yeah.
Yes, honorable members, mimi nashukuru sana. Mnaongea vizuri sana.
Yes.
Lakini tuko na opposition mbili. Tuko na opposition ya Sifuna, Babu Owino na mwingine.
Gani?
Tuko na opposition ya Eugene Wamalwa, nani? Hii game mnacheza ya kusema eti mnatangaza.
Nakashagwa.
Kuna msemo ya walio wanasema imbako ya mapema shive ya hatari. Mlikuwa mnatuambia kwa opposition tangu huko nyuma, eti opposition opposition, sisi tunajua tu Raila ndiye atakuja kusimama. Sasa hapa tunajua Gachagua hayuko kwa game. Mtu anabaki kusimama. Wewe mtu mwenye anasema eti Kalonzo akuwe deputy wanatembea. Natembeya is running for governor hapa Trans Nzoia. You want Kalonzo Musyoka to be deputy governor?
Whatever.
All Kalonzo Musyoka.
Kalonzo to run for presidency.
Ah, Kalo. My friend bwana, hata kama sipendi opposition, muache kurudisha we nani Kalonzo chini bwana.
Not governor. Kalonzo is a senior most man.
Peeni Kalonzo heshima yake.
Aperform.
Akuja.
Huyu mtu wetu huyu bado hana pesa ya kurun urais hapa Kenya.
Deputy governor.
Huyo nani huyo?
Asante sana. Nataka kukaribisha mheshimiwa hapa azungumze mawili matatu.
Anene jambo. Tufunge.
Thank you very much. Karibu sana.
Honorable members, speaker wetu ambaye ni wa hii bunge na msalamia, habari zenu?
Yes. Yes. Yes.
Salama.
Nzuri.
Yeah, so mi naitwa James Wamkoya. Na naomba kiti ya senator ikifika 2027. La pili, nataka
Kakamega.
Kakamega County.
Kakamega County. Na nataka kusema kitu kimoja hapa, wanabunge. Number one, Ruto ametutembelea hapa, tunasema asante. Pengine maendeleo ambayo ameleta hapa Kakamega. Lakini tunataka kuomba Bwana Ruto, ulituambia airport tuweke pale juu, na sasa hivi airport yetu imesimama. Juzi tumesikia kwamba Bwana Wetangula ameongea na wewe, airport ya Kakamega ibebwe kutoka Kakamega ipelekwe Bungoma. Ruto, ukitaka kuanzisha vita ya Kakamega na Bungoma, sasa wewe kuja uhamishe airport yetu kutoka hapa iende wapi?
Poti yetu. Bungoma.
Bungoma. La pili, wewe unajua kwamba ulitupatia kwa serikali, ulikuwa umesema tunapewa 35%, 30% sorry, of shares.
30% of shares. Yes.
Unataka kuniambia prime minister na deputy na speaker na mawaziri wawili 30% ya Western iliisha?
30 imeisha. 30 imeisha.
Bwana Ruto, usitubebe ufala.
Kwanza
Nataka kusema ya kwamba tuna demand ile 30% ambaye ulituahidi utatupatia hapa Western.
our 30% shares. Yes.
Ya mwisho, nataka kuomba Bwana Rais, nimeona wewe umekuja hapa Kakamega, tumekaribisha vizuri, lakini shida yako wewe unakuja kuombea mtu mmoja kura.
Yes.
Sisi wana Kakamega ndo tunajua governor mwenye atakuwa 2027.
27.
Barasa one term.
Wewe kuja kutuambia ya kwamba Barasa two term,
Mambo no, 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 no.
Wapi?
hatutaki.
Wapi?
two term.
Tunakataa mambo ya no, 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 no.
One term.
One term.
Two term.
Hakuna.
Barasa ni one term.
So
Baraza nobra nenia.
I have a right to give my opinion bwana.
Ndio mtu wa kamera tumejua.
Baraza nabra nenia.
Hii ni kaunti yangu.
Kuja peanie huku.
Honorable members.
Kuja upandiane huku
honorable
Kuja peanie huku.
wakuone.
members, mi nataka kuomba Bwana Ruto akikuja hapa Kakamega utupatie heshima kama watu wa Kakamega.
Hey, bwana.
Kakamega.
Kakamega wenyewe wanajua
Niko na sauti
Viongozi wao
viongozi wao
Atakuwa miasi kesho, atakuwa miasi kesho.
2027 wanajua senator mwenye watachagua, governor together with MPs na MCAs.
na governor mwenye atachaguliwa.
MCS.
Yes.
We rais ukikuja tuletee maendeleo kwanza kwanza, very soon unakuja
Maendeleo.
Order, order, order.
pale
Unavyoendelea.
Unakuja unatuambia ya kwamba sisi tukuunge mkono.
na kutuambia
Bwana Ruto, sisi hatutaki kusema saa hii tunakuunga mkono. Kitu tunataka saa hii utufanyie maendeleo.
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 Tamu yako ijaisha.
Yeah.
Unaombaje kura ya 2027
Na bado hujamaliza
Na tamu
na tamu
hii,
itaisha.
yako ijaisha?
haujakamilisha.
Wasiwasi.
We maliza kwanza tamu yako, na kwanza nataka kukashifu.
Yes.
Juzi umeongea kitu kibaya sana kule Malaba.
Yes.
Umekuja kutuambia hapa ya kwamba ati mtu mwenye alikuwa anakutisha ni
Alikufa.
Baba.
Raila Odinga. Nataka kuambia Bwana Ruto, unajua sisi tumepoteza, tuna uchungu.
Yes.
Na uweze anza kujipiga kifua kutuambia kwamba wewe sasa hakuna mtu mwenye anakutisha.
Four. Yes.
Mimi nataka uongee kama kiongozi. Juzi umeongea vibaya sana. Umetusi watu wa viongozi na opposition wote ni wajinga.
What?
Nataka kuuliza Bwana Ruto, wewe ulikuwa umechagua Bwana Gachagua mjinga akuwe running mate wako na watu wote wa Western, kwa sababu kule kuna Eugene wa opposition, kuna
Wako. Yes.
Natembea.
Natembeya kwa opposition.
Natembeya na kuna viongozi wengine.
Ambaye hata mimi ninaenda opposition.
Yes.
So unataka kutuambia sisi wote ni wajinga na utakuja kutuomba kura yako? So Bwana Ruto, tunakuomba ya kwamba ukikuja Kakamega ukuwe
Position team.
Kuwa na heshima.
na heshima na ujue ya kwamba sisi ndio tulikupatia mwanamke uko naye. So ukikuja hapa utuheshimu kama mashemeji zako, sababu huyu amelani kutoka hapa.
Yes. Yes.
So la mwisho nataka kuomba bwana gavana wetu, na sikuombi kwa sababu ulipigwa kura.
Lazima.
Soko hii ya masamaki hapa chini watu wanasumbukana sana. Nataka kukuomba ya kwamba wewe uende pale ujenge soko ambayo inatosha watu, sio watu paka kukaa kwa barabara. Nataka kuambia wewe Bwana Fernandes, unatuambia two term na tujaona one term umefanya nini?
Yes. So
So watu wa Kakamega bado wanahitaji nini yako, wanahitaji maendeleo yako.
Maendeleo yako.
So tunahitaji hiyo soko ya samaki, ukimbie pale utengenezee wanasamaki pale ili wakuwe salama salama, kwa sababu hiyo barabara kwa barabara pale wametuambia ya kwamba hata wanaweza gonga kwa sababu wanatandika paka kwa barabara.
Yes.
So bwana baraza, kwa heshima kubwa tunakuomba uende usaidie wale pale chini karibu, I think ni Kefe.
Kefe. Yes.
So uende usaidie pale ujenge soko ambayo inatosha watu wetu. La mwisho, nilikuomba juzi ya kwamba level 4 ya kule Mumias waya ziling'olewa.
Yes.
Unapata watu wetu wameenda kutibiwa pale, wako na shida kubwa kabisa, sababu hakuna security, kila mahali mtu anaweza ingilia. Ukikosana na mtu na mtu ameenda pale, sisi tunaomba ya kwamba bwana governor weke pale perimeter hall ili isaidie watu wetu wa pale level 4 ya Mumias.
Wezi wanaweza ingia. Wall, yeah.
La mwisho, hii level 6 wewe ulisema umeweka pesa, nimeenda pale sioni kazi ambayo inaendelea.
Yes.
So tunaomba bwana governor, msitucheze na bwana Ruto. Sisi tunataka kujua ya kwamba hiyo level 6 inaendelea, na kama inaendelea tunampatia miezi 3 muwe mmemaliza, ili watu wa Kakamega waandikwe pale 600 kwa sababu kazi ndio hakuna.
Kwa imeisha. Yes.
So mwisho kabisa nataka kuomba ya kwamba bunge hili imefanya kazi mzuri ili tuweze kujulikana na kuonekana kila mahali na watu wetu wajue kwamba ni nini inaendelea Kakamega na nje yote ya Kenya.
Yes. Yes. Ya Kenya.
So asante sana bwana Spika kwa kunipatia nafasi, na ninaomba kura yenu bwana, mnisaidie ikifika 2027 mimi nitasukuma hii gurudumu.
Pamoja. Tutakupea. Hii kiti umechukua.
Na mimi niko sahi kwa upinzani. Mimi nataka kusukuma upinzani.
Yes.
Wewe bwana Ruto tutang'ang'ana na wewe.
Tukalia hapa DAP hapa.
Thank you so much.
Hapa DAP hapa DAP.
Asante.
Asante sana mheshimiwa.
Asante.
Bwana Makuwiu.
Funga.
Asante sana mheshimiwa, nataka kufunga hii mkutano, kikao cha leo. Kabla sijafunga, nataka kusema mheshimiwa ambaye unasimama Senator Kakamega County, hii ndio ofisi.
Yes. Yes.
Ukiona hii ofisi kwa discussing room, mambo mengi tutazungumza na tutakusupport. Sisi tutakusupport kwa nguvu zetu zote. Jambo lingine la mwisho, nawashukuru sana kwa kufika hapa siku ya leo. Najua tuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini muda hauturuhusu.
Lakini muda
Yes.
Na nina matumaini kwamba tutabadilisha masaa,
mapema.
Yes. Yes.
hasa sana tukianza na mimi mwenyewe, tubadilishe masaa ya kufika kwenye jemba so that tukue na easy time na wakati mzuri wa kutoa opinion zetu.
Yes.
Lingine ni kuhusu mheshimiwa amesema mambo na ile soko. By the way, hiyo soko mvua ikinyesha, wafanyabiashara wetu wanapitia hali ngumu sana. Pale kuna matope. Mimi nilikuwa naomba gavana, hata kama hauna pesa, chukua tu pesa kidogo. I think 1 million, hata 1 million ni mingi. I think around 500,000 inatosha tu kukorogea hiyo kitu, wakoroke tu so that kusikuwe na matope. Wakoroke tu na wapeane drainage, maji ya mvua ipate mahali inaenda kabla unapanga vile utajenga hiyo soko. Hiyo at least itakuwa mzuri.
Yeah.
Asanteni sana.
Mungu awabariki.
Asante.
Tunakutana kuanzia siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumamosi kuanzia saa 10 mpaka mawiu.
Amina.
Muro mno.
Two term.
Lakini.